Namna ya kuweza kupata video za kunyanduana ambazo zitaweza kusaidia kwa wewe uliopo katika mahusiano au kwa wewe uliopo katika ndoa. Kumbuka hizi video lengo lake kubwa ni watu waweze kujifunza namna gani ya kuweza kufanya faragha, lakini kuna utaratibu wa kuweza kupata hizi video. Huu utaratibu ni kwamba hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713 72 87 36, na kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kunicheki WhatsApp kwenda hiyo namba ambayo nimeweza kuitaja, na utaweza kuniuliza namna gani ya kuweza kumfurahisha mwenza wako, hajaishi mwanaume, hajaishi mwanamke, na pia utaweza kupata video za kuweza kufanya faragha. Na kwa kawaida hizi video huwa zinasaidia watu kuweza kujifunza na kuweza kutambua kwamba staili gani ambazo ni sahihi za kuanza nazo, staili gani ambazo ni sahihi za kuweza kumfurahisha mwanamke au mwanaume. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuzipata hizi video. Na pia jambo lingine ni kwamba utapata nafasi ya kuweza kuniuliza maswali, lakini kuna kiwango ambacho utalipia ili uweze kupata hizo video pamoja na ushauri pamoja na mambo mbalimbali ambayo yataweza kukusaidia kwa wewe uliopo katika mahusiano au kwa wewe uliopo katika ndoa, kwa sababu lengo kubwa la kuingia katika mahusiano, lengo kubwa ni kufanya faragha, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaunganisha faragha au ndoa pasipo kufanya faragha. Kwa hiyo hakikisha uweze kufahamu kwamba kufanya faragha ni jambo la muhimu sana katika mahusiano au katika ndoa. Endapo kama utakuwa sio mzuri katika kufanya faragha, utakuwa unapunguza kiwango cha kupendwa na mwenza wako. Kwa hiyo hakikisha unajifunza haya mambo, kwa sababu haya mambo ni muhimu sana kuweza kuyafahamu. Cheki WhatsApp kwenye namba hiyo, na pia ni cheki WhatsApp kwa ajili ya kuweza kujifunza kwa kutazama video za kunyanduana ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika mahusiano au uliopo katika ndoa, au kwa wewe ambao utakuwa upo single lakini unahitaji kuweza kuondoa hisia ambazo utakuwa nazo. Ni cheki WhatsApp kwenye namba ambayo niweza kuitaja. Asante na karibu. Naitwa Isaac Kanyankole.